Kwa sababu anajiona haumwi. Kumbe ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa raha ya dunia, kesho akhira ateseke huyu Firaun. Maliza hesabu zako za dunia hapa hapa duniani, wa fil akhirati ma laka min qarar, kesho akhira hauna cha kwako Firaun. Leo Qur'ani inasema kuhusu Firaun, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, moto wa Jahannam wanaonyeshwa watu Firaun asubuhi na jioni. Wa yauma taqumu saa, siku kitaposimama kiyama, adkhilu ala firaun ashadda aladhab, waingizeni watu wa Firaun na Firaun ni kiongozi wao katika adhabu kali kabisa, ashaddu aladhab. Sasa ndugu zangu Waislamu, huwa haya maradhi hatutoweza kuishi na maradhi vizuri hadi kwanza tuelewe maradhi. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mtihani wa maradhi? Kama hatutoelewa maana ya maradhi na tukajua faida za maradhi, hivi maradhi yana faida? Naam, leo utajua kwamba maradhi yana faida. Na sababu ya yote mitihani hii ya watu kufyonza fyonza maradhi yanafika, kwa sababu leo unamkuta mtu akiumwa na kidole kafyonza, sijapata kuona kitu kibaya kama kaumwa kichwa kafyonza, sijapata kuona kitu kibaya kama kichwa, akiuma homa anafyonza, sijapata kuona kitu kibaya kama. Sasa kitu kiko wapi kizuri shekhe? Vyote vibaya unafyonza fyonza. Sasa bila hilo, ndugu zangu Waislamu, bila kuelewa ewe Muislamu ya kwamba ndani ya maradhi, unapoumwa maradhi yoyote yale, hata yakiwa madogo namna gani au makubwa namna gani, ndani yake kuna faida. Na hili ndio nataka kuwafikishia Waislamu leo. Sallu ala Muhammad. Mitihani ndugu zangu Waislamu ni sunna. Katika sunna alizotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuipate, lazima tupate mitihani. Tukiwa waumini au Waislamu, lazima tupate mitihani. Sasa faida hizi ambazo nazizungumzia, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alishasema, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, yeye ndiyo aliyeumba umauti na uhai. Kwa nini? Ili apate kukujaribuni, kukupeni mitihani. Ndio maana akasema Subhanahu wa Ta'ala, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashshiri sabirina. Hapana shaka tutakupeni mitihani, tutakujaribuni kwa chembe cha hofu na njaa na upungufu wa mali na watu na matunda, na wabashirie wanaosubiri. Wape bushra njema wanaosubiri katika mitihani ya Allah, wape bushra njema wanaosubiri katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapopata mtihani anajua huu umetoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anapokuwa katika raha. Sikia ndugu zangu Waislamu, habari za watu wa zamani. Walikuwa watu wa zamani ndugu zangu Waislamu, as-salafu salih, wema katika waliotupita, walikuwa wakipata mtihani wanasema hii ndiyo neema yenyewe, na wakiwa katika raha wanasema huu ndiyo mtihani wenyewe. Angalia tulivyogeuza sisi na Mwenyezi Mungu akigeuza. Angalia, wanasema wakiwa katika raha huu ndiyo mtihani wenyewe, na wakiwa katika hali ya maradhi wanasema hii ndiyo neema yenyewe, kwa sababu walikuwa wamejua na wameelewa vizuri kabisa neema na fadhila na faida wanazozipata wakati wanakuwa wagonjwa. Sasa ndugu zangu Waislamu, faida ya kwanza, ewe Muislamu, faida ya kwanza katika faida zinazopatikana unapokuwa mgonjwa. Na wewe mgonjwa, hebu nisikie vizuri kabisa, na sisi wote ni wagonjwa wa nyoyo, zinataka imani zaidi. Kwa hiyo sisi wote tusikie kwa makini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja wake au akimtakia kheri mja wake, anamwacha hivi hivi? Hapana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Anas radhiallahu ta'ala anhu anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, idha arada Allahu bi'abdihi alkhair, Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake kheri, ajjala lahu aluquba fi dunya, humharakishia adhabu zake hapa hapa duniani. Na kuuliza swali ya Muislamu, kuna adhabu ile adhabu ndogo kabisa katika adhabu za Jahannam, kuna mtu duniani anaweza kuistahimili?
Adhabu ndogo kuliko zote za motoni. Kuna mtu anaweza hapa duniani amejaza manyama mwenye maguvu, anasema mimi naiweza hiyo, yupo? Hapatikani. Sasa anakwambia ili umalize hesabu zako hapa hapa duniani, anakuharakishia. Alafu naona Muislamu, homa unayoipata ambayo mwili wako ukifika daraja 40, harara yako ikifika 40 tayari unaanza kushtakia Baba Saidi, Mama Saidi, unashtakia mume wako, mke wako, nipeleke hospitali, 40 tayari. Lakini hebu angalia daraja, ukali wa moto wa Jahannam. Moto huu tunaotumia duniani umepozwa mara 70, ndio tukaweza kuutumia kupikia chakula, kufanya shughuli mbalimbali. Moto wa Jahannam ni mkali, ina maana ni mkali kuliko moto huu kwa mara 70. Nani anaweza kustahimiliwa? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuharakishia adhabu za akhira hapa hapa duniani kwa joto, kwa homa ya daraja 40, hauoni kama hiyo neema homa ulionayo? Iko wapi bora uchague mwenyewe, upate harara ya mwili, upate joto joto la mwili la 40, au moto ambao ni mkali kuliko moto wa duniani kwa mara 70? Liko wapi liko nafuu? Kwa hiyo Muislamu ukielewa maana ya homa ulionayo, maradhi ulionayo, utapata kujua kwamba sasa hivi wakati mimi niko katika hali ya maradhi, kuna vitu vizuri navipata kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, ma yazalu almu'mini walmu'mina, ma yazalu albala'u bilmu'mini walmu'mina, atabaki bado mu'mini mwanaume na mu'mini mwanamke katika mitihani, fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah wama lahu khati'a wama alayhi khati'a. Angalia Muislamu, tuseme jadalan, kabla haujaugua ulikuwa na madhambi 100,000. Madhambi mangapi? 100,000. Umeingia katika maradhi, Mwenyezi Mungu akakushia mtihani wa maradhi. Tuseme umetumiwa malaika, ili tupate kuelewa. Malaika huyu mfano kakwambia kwamba sasa hivi kabla ya maradhi una madhambi 100,000, kisha ukapata maradhi. Wakati wa maradhi ukavuta subra, subra njema inamridhisha Mola wako. Kisha baada ya hapo ukapasi katika mtihani wa maradhi. Akaja baada ya hivyo yule yule malaika akakuonesha daftari lako, akamwambia ona namna gani madhambi yako yamekuwa sifuri kwa sababu ya subra uliyoifanya ndani ya mtihani.